SoFantasticMusic.
Shule. Kwa utaratibu wa wengi ili kufanikisha jambo, njia mojawapo ni kuchangisha michango. Michango iko mingi, kuna ya shida na raha. Tugusie inayohusisha furaha, harusi, tafrija, etc. Rika na jinsia zote, yani me na ke. Na kabla sijaendelea na mambo haya, naanza na kusema kwamba michango sio jambo baya. Ili kuona mambo yanafana, tuna enjoy kwa usawa huu, bila kuchangishana tutoboi. Kuchanga sio shida, kwangu ni sawa. Shida inakuja kwenye mchakato wa kukusanya. Kuna njia zinatumika, sio rafiki siziafiki. Unashurutishaje na unalazimisha vipi? Tukumbushane hapa na kuridhia kabisa kuwa kuchanga ni muhimu, ila sio lazima. Unakuta mtu hamkuwa hata mkiwasiliana, hamkuwa karibu yapata miaka mingi sana, ila akitaka kuchangiwa utamsikia umenitupa. Nani? Usingekuwa na shida ungenitafuta. Au unaenda kulala no vurugu wala tabu. Ukiamka umeadiwa kwenye grupu la WhatsApp. Mtu kutumia common sense tu hapana. Na swala la hela ni swala sensitive sana. Na michango ya siku hizi kiwango cha chini laki, na kwa mwaka so moja au labda miwili basi. Hata kufika 9 inaweza kwa sherehe tu, kama 900 inakwenda hapo. Kuna mingine nafuatana nyuma nyuma, imeachana sana, imepishana juma juma. Unajikaza huku umetoa huku ahadi, ila wenye jambo lao wauwazi ugumu wa hali. Wahamasishaji washavaa mabomu. Michango sio vita kufatana mpaka homu. Mtu akiahidi kutoa ngoja tarehe, kukumbushana sio mbaya, lakini ngoja na we, sio upige simu zaidi ya moja padei. Wachangishaji saa zingine huwa wananongwa mazee. Walimvuruga mpaka dadangu Secha kajikuta mewajibu hiyo michango vepe. Make hapo kwanza ncheke mpaka kwa jibu hivyo alileta sana wenge. Tunapenda kutoa, tunapenda kushiriki, pole pole jamaa mnavyotupeleka tu maindishi. Mila kusema nasema sijui mtalipokeaje. Kuna sherehe nyingine so lazima wote waje, ni kuacha tu makuku ya kataa majaribu. Alika ndugu kadhaa na jamaa wa karibu, piga kapati fulani na mziki kiasi, hakikisha watu wamekula na wasimisi vinywaji. Hapo ndo uwezo wako umekomea, so kitoto. Jiepushe na fedhea ndogo ndogo. Kama mtu kashindwa kuchangia bahati mbaya, so kuanza kumchukia na kumtakia mabaya. Nasikia mna majina fulani fulani hajachanga, siku akija kuomba mumkatae washamba. Badala kuzidisha majungu mtulie tu, punguzeni sherehe, bakisheni zile kuu. Maana nimesikia wanalalama mtaani kuwa mkipata kashughuli mnakafanya mtaji, sijui uongo au ukweli. Najua nyie, mimi nachosisitiza ni pumzi mtu wachie. Ustaarabu ni muhimu kila mchangishapo, na mbaki kwenye lengo kusudiwa la michango. Jamani, da, kama nimewakwaza mnisamee jamani. Msije mkaniwekea vita, au sio? Na msisahau hata mimi nikipata kashughuli nitawacheki, lakini mimi nitawacheki kistaarabu, au sio? Tuchangishane kistaarabu bwana. Tunapenda kuchangia, tunapenda kutoa. Pesa ni ngumu, tupeane muda na nafasi. Tunajua deadline ni lini, mwisho wa kuchangia ni lini, au sio? Amani kwenu, sherehe njema, au sio? Yeah, na hii ni Shule na Shule, Micshariki. Yeah.